Nitasoma neno pale Mithali 3 pale 6, 6 na 7. Biblia inasema, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Ya kwamba hapa nazungumzia kuhusu kumshirikisha Mungu katika chochote ambacho unafanya, iwe katika maisha yako, shughuli zako za kawaida, kulisha familia, kukula nini. In everything we do, put God first. Ya kwamba katika njia zako zote mkiri yeye. Kukiri Mungu inamaanisha ya kwamba unakubali pasipo yeye hauwezi. Iwe kutafuta kazi, iwe katika mahali pale unafanya kazi, iwe ni biashara, unakiri ya kwamba bila Mungu ya kwamba siwezi. That I need God to guide me, to help me. Na ya kwamba unapofanya hivyo, maandiko inasema naye atayanyosha mapito yako. Kuyanyosha mapito yako inamaanisha atakuwezesha kufaulu katika chochote ambacho unafanya, ya kwamba hautalia tena. Maybe uko pale mashinani unataka kupanda shamba. Before you plant that land, husisha Mungu, ambia Mungu, mimi ninapanda, lakini wewe ndio utaniwezesha ili ya kwamba nikaweze kuvuna mazao. 7 inasema usiwe mwenye hekima machoni pako, hekima yako. We need wisdom from God, not your own wisdom. Hapana, usitumie akili zako, bali unahitaji hekima kutoka kwake. Mche Bwana ukajiepushe na uovu. Unapotembea katika hekima zako ama akili zako, utapatana na maovu. Kwa mfano, uko pale unataka kupanda shamba, ama uko pale unataka kwenda kutafuta kazi. Kama hautamhusisha Mungu, utafika kule maybe pale ofisini unaambiwa toa kitu fulani, unatoa hongo. Hiyo ni uovu. But when you put God first, ukimshirikisha Mungu, Mungu atakupa kibali. Unapoenda mahali popote, ofisi yoyote, unapata kazi. Kwa hivyo watu wa Mungu, wacha tuhusishe Mungu in everything we do. Let us put God first. Naye Mungu atazinyosha njia yako, atainyosha, atakuwezesha, utapata ile kazi, utafanikiwa, wateja watakuja, hiyo huduma ambayo uko nayo itanawiri. Atakupa kibali kwa watu.